Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Ni yale yale niliyoyaongelea, ni yale yale tuliyoelezana karibia miezi 5 sasa, kwamba kuna uhusiano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini. Japokuwa uhusiano huo, japokuwa ushirikiano huo haujawekwa wazi, lakini upo tena chini kwa chini na una nguvu kweli. Leo hii inathibitishwa, inawekwa wazi rasmi, inatangazwa hadharani, dunia nzima inajua kwamba kuna ushirikiano wa kijeshi, muungano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini. Ni Urusi, ni Korea Kaskazini wameweka wazi kabisa kwamba ushirikiano wao wa kijeshi ni imara na nchi yeyote ile itakayowachokoza wataishambulia kwa pamoja. Wanasema ni salama kwa nchi zote mbili. Habari hii sijaifuata mpaka Urusi, kwenda kuanza kuitafuta kwa Kiingereza nianze kuitafsiri. Habari hii wameitafsiri wao wenyewe, watu wanaojiita BBC ndio wanaotaarifu ulimwengu kwa lugha ya Kiswahili. Wanasema kwamba mkataba na Korea Kaskazini utatulinda sisi sote dhidi ya uchokozi. Anayesema hivyo ni mtu anaitwa Vladimir Putin. Baadaye wanabainisha kwamba ni maelezo. Baadhi ya maelezo yanaanza kujitokeza kupitia mashirika ya habari ya Urusi kuhusu kile kilichopo katika mikataba iliyotiwa saini na Urusi na Korea Kaskazini huko Pyongyang. Wao eti wanashangaa. Wanasema kwamba la kushangaza zaidi, Rais Vladimir Putin amenukuliwa akisema hati ya mafanikio inajumuisha kifungu cha ulinzi wa pande zote, yaani pande zote mbili, Urusi na Korea Kaskazini. Mkataba wa ushirikiano wa kina uliotiwa saini unatoa pamoja na mambo mengine usaidizi wa pande zote katika tukio la uchokozi dhidi ya mmoja wa wahusika. Nafikiri inaeleweka vizuri hiyo, wana mizozo. Tukio la uchokozi dhidi ya mmoja wa wahusika. Mmoja akichokozwa, wamechokozwa wote. Hawa jamaa vichwa vyao, huyu ana kiduku, huyu ana kipara. Mashirika hayo pia yanamnukuu Bwana Putin akisema Korea Kaskazini ina haki ya kujilinda na kwamba huenda Urusi na Korea Kaskazini zikashirikiana kijeshi, ingawa makubaliano hayo ni ya kiulinzi na ya amani. Mkataba huu wa ulinzi kwa pande zote unaweza kuwa na athari kwa vita vya Urusi huko Ukraini. Hilo wameliona na nahisi walikuwa wameshaliona tangu mwanzo, na nahisi limeshajitokeza. Athari ipo mpaka leo hii, hata kabla ya mkutano huu, hata kabla ya mkataba huu kusainiwa. Makombora ya Korea Kaskazini yametumika ipasavyo kule nchini Ukraine. Urusi imeyatumia ikaipiga Ukraine. Sasa makubaliano hayo yanafungua ukurasa mpya. Ndo kitu ambacho walikuwa wanaogopa hawa watu, kama vile walikuwa wanaota. Ndio maana nilisema kwamba sasa hivi Korea Kaskazini watakuwa wanatembea kifua mbele, kwa sababu wanajua kwamba wana watu wa uhakika nyuma yao, wana Warusi, wana Wachina. Habari inaendelea kusema kwamba je, Urusi inaweza kuhusisha Korea Kaskazini kwa ujumla zaidi katika mzozo huko Ukraine?
Ikitoa mfano mashambulizi ya Ukraine dhidi ya mji wa Urusi kama vile Belgorod au maeneo yaliyotwaliwa na Ukraine ambayo sasa inachukuliwa kuwa ni eneo halali la Urusi. Maswali pia sasa yanaulizwa kuhusu ni nini Urusi inaweza kufanya baada ya kuipunguzia vikwazo Korea Kaskazini. Maelezo yanagonga vichwa vya habari zaidi ni kwamba Kremlin inasema hati zingine zilizotiwa saini ni pamoja na makubaliano ya ujenzi wa daraja la mpakani na ushirikiano wa juu kabisa juu ya afya, elimu, matibabu na sayansi. Hii habari inaleta kizungumkuti. Ndio maana wengine wanasema kwamba kukutana kwa Putin na Kim ni habari mbaya kwa ulimwengu wote. Wameamua hivyo na wanasema hivyo. Kukutana kwa watu hawa wawili ni habari mbaya kwa ulimwengu wote. Marekani imeishutumu Urusi kwa kugeukia Korea Kaskazini kwa ajili ya zana za kijeshi wakati wa vita vya Moscow nchini Ukraini. Hawa jamaa mimi wasiwaelewi. Sasa shutuma za Marekani kwa Urusi zinasaidia nini? Wakati mwingine bwana, yaani chura anaamua tu kupiga kelele kwenye maji ili mradi akusumbue tu, wakati hana lolote lile analoweza kukufanyia. Ngo, ngo, ngo. Ndo kitu kinachofanywa na Marekani hapa. Eti anaishutumu Urusi. Wao wamefanya mangapi Marekani? Kuanzia Israeli kule Gaza, kanchi kadogo, wanamgambo tu wameishinda Marekani na Israeli yake mpaka leo hii, miezi 8-9 wanakuja kutupigia kelele hapa eti Urusi inashutumiwa kwa kuelekea Korea Kaskazini, na wao waende, kwani si wanaiona? Nendeni Korea Kaskazini, ile pale ya Bwana Kiduku, tuone kama mtasogea hata mlangoni. Ni afisa wa zamani wa CIA anasema kwamba ziara ya Putin huko Pyongyang inaangazia jinsi mataifa mawili yanavyoweza kuimarisha uhusiano wao licha ya kutengwa na jumuiya ya kimataifa. Wametengwa saa ngapi? Mmeyatenga nyie, nyie mnawaongelea wenzenu. Nyie semeni sisi Marekani, sisi Uingereza, sisi Ufaransa, sisi Magharibi tumeitenga Urusi, tumeitenga Korea Kaskazini. Lakini msiseme jumuiya ya kimataifa, kwani nyie ndio wa kimataifa peke yenu. Msitake nirudi kwenye uchambuzi wangu wa mwanzo mwezi Februari, mwezi Machi kule nyuma, mkaniletea matatizo kwenye akaunti yangu. Yaani nyie, I see. Nitakuja kuwaletea mtu hapa, nitazozana naye ana kwa ana. Habari zenu au anazijua yeye na habari zingine nazijua mimi. Tunazozana tukiangalia fakti, tukiongelea ukweli. Hakuna mizozo ya uongo hapa. Hawa jamaa ni vieraere hawa. Anasema kwamba nadhani nasikitisha sana kwamba Putin analazimika kutegemea nchi ya 198 kiuchumi duniani kusaidia juhudi zake za vita. Sasa kama ni ya 198 kiuchumi duniani, nyie inawahusu nini? Kwanza uchumi wake nyie mmehesabu vipi mkajua kwamba ni ya 198? Si mmeamua wenyewe kuiweka kwamba ni ya 198? Nyie mmeenda mkahesabu uchumi wake kwamba Korea Kaskazini ni ya 198. Eti sijui Marekani ni ya kwanza duniani. Vurugu zao duniani, matendo yao yasiyotabirika. Ndio maana wananchi wengi wanakuwa na hasira. Sitaki kurudia enzi zangu za mwezi wa pili, mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu, kwa sababu hii platform sio ya kwangu. Lakini natamani niseme zaidi.
Binafsi sikubaliani na kile kinachofanywa na hii jumuiya inaitwa NATO na hii nchi inaitwa Marekani. Hakuna sehemu hawa watu wameenda ikabaki na amani. Kama hiyo sehemu ipo, we mwana mizozo niambie hapa hapa, andika hapa, niambie kwamba NATO imeenda Yugoslavia, imeenda Serbia, imeenda Afghanistan, ikafika mpaka Iraki, ikatoka kule kaja Afrika kule Libya, mpaka leo hii kuna amani. Niambie hapa hapa na unipe sababu za kukaa hapa nikaiangalia NATO na kuipigia makofi. Watakuja watu hapa, tutazozana. Lengo la mizozo ni kuzozana kwa ukweli. Tunaambizana ukweli. Mizozo ni burudani. Kwa wana mizozo wanajua vizuri kabisa kwamba mizozo ni burudani. Basi burudani itatengamaa, tutazozana. Hawa jamaa ndo wanaovuruga dunia.